Allahu Jalla waala ametuchagua sisi akawa ametufikisha ndani ya mwezi huu wa Ramadhani katika mwaka huu. Ni wangapi tulikuwa nao ndani ya mwezi wa Ramadhani mwaka jana, lakini hawapo sasa hivi, hawapo sasa hivi. Wameenda wapi? Allah amekuchagua wewe akakufikisha ndani ya msimu huu ili utubie madhambi yako, uelekee kwenye khair. Na wengine walitamani kufika mwezi wa Ramadhani, hawapo, hawakufika. Al-Imam Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah anatupa usia mzuri sana, nasaha nzuri sana kwa yule ambaye amedirikiwa na mwezi wa Ramadhani. Asema, ya dhalladhi ma kafahu dhammu fi Rajab hatta asa rabbahu fi shahri Sha'ban, ewe ambaye hukutosheka na madhambi uliyoyafanya ndani ya mwezi wa Rajab mpaka ukaendelea kumwasi Allah katika mwezi wa Sha'ban, laqad adallaka shahru sawmi ba'dahuma, tambua ya kwamba umekufunika wewe sasa mwezi wa saumu baada ya miezi hiyo miwili iliyopita. Fa innahu shahru tasbihin wa Qur'an, ay fala tusayiruhu aidan shahra isyan. Sasa huu mwezi wa Ramadhani usiufanye kuwa mwezi wa maasi. Ikiwa hukukomeka kumwasi Allah ndani ya mwezi wa Rajab, hujakomeka kumwasi Allah ndani ya mwezi wa Shaaban, sasa usiufanye mwezi wa Ramadhani kuwa mwezi wa maasi. Watlu alqur'ana wasabbih fihi mujtahidan. Unapoingia ndani ya mwezi wa Ramadhani isome Qur'an, wasabbih fihi mujtahidan, msabihi Allah tabarak wa taala ndani ya mwezi wa Ramadhan hali ya kuwa ni mwenye kujitahidi zaidi katika matendo mema. Fa innahu shahru tasbihin wa Qur'an, hakika mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa kumtaja Allah tabarak wa taala, mwezi wa kuisoma Qur'an, ni mwezi wa kukithirisha matendo yaliyokuwa mema. Wahmil ala jasadin tarju najata lahu fasawfa tudramu ajsadun binirani kam kunta ta'rifu mimman sama fi salafin min baini ahlin wa jiranin wa ikhwani afnahum almaut wastabqaka ba'dahum hayya fama aqraba alqasi min ad-dani. Fanya matendo ambayo utumikishe mwili wako, ubebeshe mwili wako matendo mema ambayo wataraji kupata nusura ya Allah tabarak wa taala siku ya Kiyama. Kwani viwiliwili hivi tusipovitumia katika matendo yaliyokuwa mema vinachomwa ndani ya moto wa Jahannam, vitachomwa ndani ya moto wa Jahannam. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu katika imani kukithirisha katika matendo yaliyokuwa mema na kutupia katika ibadat, katika kiamu Ramadhan, kisimamo cha mwezi wa Ramadhan, kujitahidi katika usomaji wa Qur'an, kukithirisha kuisoma Qur'an, kumtaja Allah tabarak wa taala fi kulli waqt, ndani ya kila wakati, iwe sababu ya kutakasa saumu zetu na iwe sababu ya kukubaliwa na Allah tabarak wa taala. Allahumma ij'alna min almaqbulin wa la taj'alna min almardudin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka min sakhtik. E Allah tabarak wa taala, tukuomba uturidhie, tukuomba Allah tabarak wa taala radhi zako na utukinge na ghadhabu yako. Alhamdulillahi rabbil alamin.